Leo hii tuko katika eneo la Bwibwi katika himaya ya Chifu Lazaro Masuma Chihoma. Tumekutana leo watu wachache kwa kumkaribisha ndugu yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia, kutokana na kazi zake anazozifanya na kutuunga mkono katika tamaduni zetu za Afrika. Na amefungua na Royal Tour kwamba sasa jamani, utalii na sasa hivi wanakuja wanataka kujua sisi wa Afrika tulikuwa vipi. Hapa nilipo leo ni kisima cha Bwibwi. Kisima hichi cha Bwibwi kuna watu ambao jina hili linatokana na watu ambao kisima hichi kiliwabwia. Walikuwa wanatoka kwenye harusi huko sehemu za Chihanga kwa Wang'omvya. Baada ya kuwa wanaishi hapa koo saba hizi wanaishi katika eneo hili. Sasa kuondoka kwenda wakaoe, wakawa kipindi cha mvua waingie katika kisima hichi wajifiche, ndio wakawa wamefia humu ndani watu 29. Ndio ikaanza kuanzia hicho kipindi watu kuja kufanya ibada hapa za kimila kutokana na waliolala. Pia ni sehemu ambayo inao watu wakongwe wa siku za nyuma kabisa, ambao katika eneo hili la Dodoma watu wao wanafanya ibada zao hapa, wote kutoka Dodoma vijijini wapi, wote huwa wanakutana hapa kwa ajili ya ibada hizi za kimila. Kwa leo hii tumeona vizuri kutokana na kazi za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ndugu Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa ambaye anaipenda nchi yake, anaupenda na utamaduni, anapenda sana mambo ya kimila. Kwa hiyo na sisi tumeona kwamba kutokana na shughuli zake nyingi sana ambazo anazifanya na kazi zake ni nzuri, tumeona kwamba tumkaribishe mwezi wa 6 watu tunakutana katika kisima hichi cha historia, ya aje tumuombee katika kazi zake anazozifanya. Watanzania tumefurahi sana. Ni rais wa kwanza kumkaribisha katika eneo hili la Bwibwi kwa Chifu Chihoma. Kisima hichi kilipatikana mwaka 1872 wakati Mperembi alikuwa na si Wagogo, huwa tunatambua sawa, lakini huko nyuma kabla ya makanisa, makaburi makongwe na miti mikubwa ilikuwa ni sehemu zetu za ibada. Kwa hiyo leo hii katika eneo hili watu tulishakuwa tumebadilisha, ni sehemu ya kukutana kumuomba Mungu kwa yale yote ambayo yanaleta usumbufu, kwa yale yote magonjwa nini, ilikuwa ni sehemu ya kuja kufanya ibada hizo. Kwa hiyo tumeona na leo hii tumefika hapa kwa watu waliokusanyika hapa ni kumuomba rais wetu mpendwa, karibu sana katika eneo hili la Bwibwi. Na ndugu watazamaji wote mnaotutazama katika mwaliko huu, karibuni sana Bwibwi. Tunakuja kumuombea rais wetu mpendwa, tunataka tumpe na tunzo ili ajue kwamba kweli kazi zake sisi tunazifurahia. Tunaomba kutuje tumpe tunzo, tutaitaja wakati yeye ameshatujibu kwamba anakuja lini. Basi hiyo tunzo tutakuja kuiona Watanzania. Karibuni sana katika kisima hichi cha Bwibwi. Ni kisima kikongwe ambacho huwa tunafanya ibada zetu za kimila hapo nyuma. Hapa ndio watu tulikuwa tunakutana kufanya ibada zetu. Magonjwa yametokea, tunakuja kuomba. Tunajua kabisa hawa wenzetu waliolala wote wako kwa Mungu. Sio kwamba wazungu tu walikuja kutukumbusha sisi ndio tujue kwamba kuna mtu Mungu. Mtu Mungu alikuwa anatambulika huko nyuma kabla ya Ukristo, sisi tulishamtambua Mungu. Na haya madhehebu yanakuja na wazungu juzi tu, lakini sisi walitukuta na sisi Mungu tunamfahamu na ibada zetu sisi zinaitwa Chidwanga. Kwa hiyo tarehe hiyo atakapokuja mheshimiwa tunayemkaribisha rais wa nchi huyu, mtakuja kuona sasa hii Chidwanga ikoje. Ndiyo siku hiyo mtaiona wakati tunamuombea sisi kimila Kiafrika tunavyoomba sisi kumuomba Mungu na anatusikiliza na anatekeleza. Kwa hiyo karibuni, karibuni katika ibada hiyo ndugu watazamaji, usikose uje uone ni nini wengine mnajifunza kwa sasa. Hamjui huko nyuma ilikuwa nini, Mungu tulimkumbukaje. Njooni mjionee mnamo tarehe 15 mwezi wa 6. Kuanzia saa 2 asubuhi hadi jioni saa 12 tunakuaga tuna ibada hapa kwa kila mwaka. Tukifa wanaendeleza wajukuu. Karibuni mlioko muje mjifunze. Wengine hawajui kwamba huko Afrika tulikuwa na ibada. Kwa uhakika zaidi fika hapa kwa Chifu Chihoma. Karibuni, hapa ndiyo tulipo, ndiyo himaya ya Chifu Chihoma na ndiyo eneo la Bwibwi tunalofanyia ibada siku zote. Karibuni wapendwa. Katika kisima hichi ndugu watazamaji, Kisima hichi utakiona kama kisima ni kidogo kama unavyoona katika macho yako, lakini ni kisima ambacho kama hamna maji haya tumechota labda yameisha huko ndani, kina uvungu, kinaenda mita 20 kwenda kaskazini na kwenda mashariki mita 7 ndio kinaingia chini. Kisima hichi kina pango. Tuliwahi kuingia mwaka 70 na 80 na 70, ilikuwa 87. Tumewahi kuingia hapa watu 2017, samahani. Tumewahi kuingia watu hapa wa vikundi vya ngoma vitatu. Tulikuwa tuko ndani huko tunatambika huko, maji haya yakiisha, na kama ndugu mtazamaji, itakapofika kipindi mtu mwingine akihitaji ushahidi kabisa adhibitishe kisima hichi kimefika wapi, tunaweza tukaomba ota pambu tuvute maji haya ili hata mheshimiwa na yeye aingie akaone huko, lakini hatujafikia mwisho. Kisima ni kikubwa, usikione mdomo wake ulivyo hivyo mdogo, lakini ni kisima kikubwa sana. Watu tunaingia wengi, tuwahi kuingia watu 80 ndani huko na vikundi vitatu vya ngoma. Kisima cha maajabu. Kuna kipindi huwa nyoka wanatanda huu mdomo unakuwa hauonekani mpaka mje mtambike wasogee. Ni nyoka, tunasema katika mila zetu tushajiwekea kwamba ni nyoka wa mizimu. Kwa hiyo karibuni tarehe hiyo tuje tujionee. Tuje tujionee. Mimi nafikiri tupo na vijana wengine hapa wenzangu ambao tumefika hapa, mwingine naye anaweza akaongea, maana sio tu mimi, labda ikiwa naongea mimi mmoja, nafikiri na mwingine wako hapa wanaweza akaongea ili msikike katika mwaliko huu.
Karibuni, karibuni sana kisima cha Bwibwi chenye maji ya baraka. Nipo hapa mnavyoniona ndugu watazamaji. Kisima hiki hapa unapoumwa, sisi huwa maji tunayatumia sana. Hapa mnaponiona mimi nimewahi kuugua macho, nikaletwa hapa bado mtoto mdogo. Nilivyoyatumia haya maji kuja kunawishwa na kuja kuongelewa hapa, mpaka leo hii nasikiaga tu macho kuuma. Haya ni maji ya baraka, ni mazuri. Unapojisikia kuumwa, unapofanya nini, njoo hapa. Njoni usiku hiyo anapokuja huyu Mama Samia tunamkaribisha watu, njoni na vibuyu na nini, mchote maji haya. Ni maji mazuri sana kwa yanapatikana hapa kisima cha Bwibwi peke yake Tanzania nzima. Na waombeni, karibuni, karibuni mje muone maji ya ajabu haya hapa. Asanteni.